Kuja twende uone. Wewe kuja twende uone.
Sasa mimi nitaenda kumuona. Raf, hebu toka nje.
Nini mbaya?
Ni nani uko naye hapa ndani?
Nini mbaya? Wapi?
Hapana, nimeuliza.
Hakuna mtu hapa.
Hakuna mtu hapa ndani.
Hakuna mtu. Mimi
Amekuwa hapa.
Toka kwa mlango wewe.
nalala, mimi hapa hakuna mtu.
Ona.
Hapa hakuna mtu.
Hebu toka.
Na ule mnaona ako hapa.
Ah, shida huyu dadangu ni nini? Huyu dadangu hata niweza. Sasa mimi hata sitakuwa nimechukua nimemaliza haja yangu. Sasa ni shida yake nini? Ah, wacha mimi niende nitafute mwingine aache kuniletea mchezo. Unaona hii shada? Unaona kitu hapa.
Uko smart.
Shwa nakupenda.
Acha nimekumiss.
Hata mimi nilikupata tu alive.
Mhm. Mm.
Nakupenda kama chamlo.
Eh, ni poa.
Ah, sasa tuende kwa nyumba. Eh?
Sasa tunaenda kwa nyumba kufanya nini?
Sana kwa nyumba bwana kuenjoy. Nimekumisi.
Oh, sawa.
Huyu dada yangu ananisumbua lakini nataka kumuonyesha, Ati mimi ni ndume, acha kuletea mchezo yake.
Na akikuona. Eh. Oh, sawa.
Akijua tu jinsi nakupenda.
Mm.
Wala mimi nakupenda.
Unajua mi kuna siku mamangu alinituma kwa dada yake.
Ehe.
Na vile nilienda huko nilipata huyo sijui huyo Raf alikuwa na msichana mwingine.
Eh. What? Alikuwa na msichana mwingine?
Eh, alikuwa na msichana mwingine na sio mara ya kwanza.
Ah, siamini hiyo, siamini.
Alikuwa na msichana mwingine.
Unamdanganyishia kusema ukweli.
Ati namdanganyishia.
Unadanganya. Eh,
Jina peke yake inakuonyesha Raf.
mi nafikiria wewe ni rafiki yangu, kumbe wewe ni rafiki wa kunidanganya.
Ati nakudanganya.
Ai, siamini.
Acha nikuulize swali.
Hmm?
Kuna rough road na kuna tarmac road. Gani mzuri?
Napenda rough road.
Unapenda rough road?
Mm.
Na ndio maana pikipiki za boda huwa zinatoboka.
Ha.
Mi napenda tarmac road kwa maana inaenda speed.
Ah. Eh.
Hasa rough road, jua maana ya rough.
Hmm.
Ni kitu mbaya, ni kitu yenye sio smooth. So, think about it. Before you do something, engage your brain.
Okay, I will. Sasa kuanzia leo nitafikiria before nichukue action.
Acha nikuambie kitu.
Mm.
Before ufanye kitu na enda kwanza upime. Ama kama utapima, siku moja kama kuna kupanda na kushuka kwa masomo, nafaa tusome.
Mm. By the way, kusoma ni muhimu.
Yeah, nafaa vitu zingine nafaa tuache mbali.
Mm.
Hata kama unajua ukianguka kwa hiyo exam next to improve.
Eh, kuna challenges but sasa we have to face those challenges.
And we supposed to know how we can overcome those challenges so that we can pass on our exams.
Yeah.
So, na nikuulize, wewe uko na boyfriend wangapi?
Huh? Yeah. Hmm. Mi niko na boyfriend mmoja tu peke yake, na wewe?
Mimi maneno mimi hata sipendangi, jai nipendeza mambo na boyfriend.
Hmm.
Ai, naona hata watu failures of the states peke yao tu.
Ukweli nayo, lakini sasa unajua niliamua tu kupenda huyo boy, yani alinifika kwa roho nikampenda tu.
Kitu kwanza hata niweke mtungi chini.
Eh, hebu kwanza tukae tupige story kidogo ndo tuteremke. Sasa wewe uliamua kukataa mambo na maboy?
Ah ah, sasa hata sitaki.
Eh.
Na nikuulize, uko tu sure ati wewe ndio kijana, wewe ndio msichana kwa hiyo kijana peke yake?
Mm. Eh, mi niko sure.
Are you sure?
Eh, yeah, I'm 100% sure. Huwa naenda kwao.
100% sure.
Mm.
Times 100 times 0.
Ah, aje?
Chukua 100% times 0 alafu upate percentage.
Sasa unamaanisha huwa ananicheza?
Wewe usiamini mtu.
By the way, hadi teacher wetu huwa anatuambia tusiamini mtu. Mtu anakucheza tu ukiwa hapo, anakudanganya ukiwa hapo hivyo na yeye.
Tena unanisupport. So umesema unampenda 100% sure.
Eh.
Unajua mi kuna siku mamangu alinituma kwa dada yake.
Mm. Ehe.
Na vile nilienda huko nilipata huyo sijui Huyo Raf alikuwa na msichana mwingine.
Eh. What? Alikuwa na msichana mwingine?
Eh, alikuwa na msichana mwingine na sio mara ya kwanza.
Ah, siamini hiyo, siamini.
Alikuwa na msichana mwingine.
Unamdanganyishia kusema ukweli.
Ati namdanganyishia.
Unadanganya. Eh,
Jina peke yake inakuonyesha Raf.
mi nafikiria wewe ni rafiki yangu, kumbe wewe ni rafiki wa kunidanganya.
Ati nakudanganya.
Ai, siamini.
Acha nikuulize swali.
Hmm?
Kuna rough road na kuna tarmac road. Gani mzuri?
Napenda rough road.
Unapenda rough road?
Mm.
Na ndio maana pikipiki za boda huwa zinatoboka.
Ha.
Mi napenda tarmac road kwa maana inaenda speed.
Ah. Eh.
Hasa rough road, jua maana ya rough.
Hmm.
Ni kitu mbaya, ni kitu yenye sio smooth. So, think about it. Before you do something, engage your brain.
Okay, I will. Sasa kuanzia leo nitafikiria before nichukue action.
Acha nikuambie kitu.
Mm.
Before ufanye kitu naenda.
Nampenda kabisa na sidhani kama nitawahi muacha.
Na kwanza inaitwa nani?
Sasa anaitwa Raf.
Rough?
Eh, kwani una doubt?
Hiyo kweli ni rough. Epukana nayo. Unajua sasa hivi vitu ni mingi, kuna magonjwa na kuna consequences.
Eh, mi najua kuna magonjwa basi namwaminia. Sidhani kama anaweza kuwa akinini na mademu huko nje.
Na tunamwaminia.
Eh,
Sasa vile mimi niko hapa na wewe, unaniaminia nini? Vile huu unakuwa naye.
kweli? Na doubt hapo. Na unaongea kitu, unaongea point. Kwani ulishaimwona na mtu?
Unajua? Ah, hiyo wewe umesema unampenda 100%.
Si ndio naweza kuwa nampenda but sasa wewe ulimuonako mahali. Unajua sisi ni marafiki. Sasa tunaambiana kizuri na kibaya.
Uende tu umshtue.
Eh.
Usimwambie unaenda. Uende tu, yani umshtue tu ghafla. Uone utampata aje. Ndio maana utajua kweli smooth one is the important, alafu hiyo rough utajua kweli ni rough.
Eh. We aki umeniambia maneno hadi nimeshtuka. Guy, yaani niko confused.
Ai, wewe umesema unampenda 100%, so hufai kuwa confused.
Hata by the way, hata kwa academic yangu hata naanza kusonga chini.
Ndio maana rough amekuingia kwa akili, akili imekuwa rough.
He, time. Najua mamangu ataanza kugombana. Twende maji.
Sawa.
Twende. We, aki kwa hii dunia kweli kuna challenges. Mwenye unamwaminia.
Hufai kuamini.
Hodi. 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 Huyu kijana ameenda wapi? Halafu huyu ameenda wapi tena? Jamani, hata sijui penye ameenda. Kwani huyu Rafu ameenda wapi? Ah, jamani, hata kama njia ingekuwa inaambia mtu, hata singekuja. Jamani, sasa ananifanya aje hivi? Sasa mimi nitakaa tu hapa mpaka saa ngapi? Hii ni shida tu. Yake kweli yako ama anaweza kuwa huko. Hebu niende nimwangalie kwanza kama anaweza jua penye ameenda. Hii pia. Hodi hapa. Habari yako?
Nzuri.
Uko mzima?
Mimi niko mzima.
Ah, nimekuja kuangalia kwa Rafael kama huko. Unaweza jua penye ameenda?
Rafael. Rafael amekuwa oh. Mmejuana naye aje?
Story mrefu.
Story mrefu aje mama?
Nilikuwa namtafuta juu yeye ndiye alinipea hivi ujauzito.
Hebu tukae hapa kidogo.
Sawa.
Na mlipatana wapi na huyu Rafael?
Wewe uko juu.
Ah, mama. Wewe venye unaangalia huyu mtoto, hata tukienda kwa serikali na wewe, inaweza kuwa ukweli hiyo ujauzito ni Rafael alikupea?
Eh, ni ukweli.
We mwenyewe unatoka wapi?
Mimi natoka huko Butuhe.
Unatoka Butuhe.
Eh.
Na alikuambia ameishi na dada yake ama ameishi kwao?
Anaishi, alisema anaishi na dada yake.
Na wewe unaona vizuri akioa akiwa kwa nyumba ya mtoto wa dada yake ama?
Sasa hapo mimi sielewi, sasa nyinyi mtaniambia.
Nyatuati, hebu njoo kidogo. Harakisha. Hebu enda angalia anko yako huko kama yako, mwambie na muite.
Anko. Hodi. Hodi hapa.
Nini mbaya? Nini mbaya?
Mama alikuwa anakutaka huku kidogo.
Kufanya nini?
Sijui.
Ah, sasa fanya hivi. Wewe si rafiki yangu, usiende kumwambia. Yaani umwambie ati si huko, unasikia? Yako na msichana, usiende kumwambia atakubaya sweet. Usinakuwa rafiki yangu. Haya, fanya hivyo.
Mwambie ya kwamba uko na ujauzito wake.
Mama,
Nishamwambia.
Hebu ongea kwa sauti, uvurangasi.
Alafu ameniambia ati nisikwambie kama kuna msichana pale ndani.
Hebu unasema nini?
Ameniambia hivyo.
Amekwambia nini?
Ati nisikwambie kama kuna msichana pale ndani.
Ako na msichana kwa nyumba? Huyu ameshapachikwa tena kwa mwingine ndani? Hebu tuende huko. Huyu anataka kutembea huko ndani. We Raf, Raf, unanisikia?
Yeah?
Hebu fungue mlango.
Nini mbaya?
Fungua mlango.
Wewe sister, acha mchezo. Nini mbaya?
Si michezo, hebu fungua mlango.
Nini mbaya?
Haya, toka nje. Toka tu, toka tu.
Nini mbaya?
Huyu nani?
Kuna nini?
Unamjua?
Eh. Lakini fanya hivi. Ngoja kwanza.
Nimekuuliza unamjua?
Eh, namjua, namjua.
Hii kitu yenye amebeba hii unaifahamu? Hii kitu hii unaifahamu hii kitu?
Eh, hapana.
Si yako. Haya, toka nje kwanza.
Si ngoja kwanza.
Toka, toka tu nje kidogo.
Ngoja kwanza.
Toka, haya, toka basi. Toka. Haya. Nani akaa unyamaze? Nataka utulie.
Mimba wewe niachilie, mimi nimekuja kuvisit boyfriend wangu.
Nimesema nataka utulie. Huyu ni boyfriend wako.
Eh.
Wewe huyu ni nani kwako?
Huyu ni boyfriend yangu.
Ni boyfriend yako.
Ni wangu si wako, wewe ni wangu.
Haya. Haya, sawa. Toka nje mama.
Ah, wewe nini mbaya na wewe?
Mbona umebeba viatu kwa mkono?
Ah, wewe mimi nimekuja kutembelea rafiki yangu.
Haya.
Huyu ni nani?
Na wewe mimi nakuuliza huyu ni nani?
Wewe ni nani?
Ngojeni kwanza, simtulie kwanza niwaambie.
Wewe unataka kuniambia huyu ni nani?
Ah, wewe kuna sema haraka, sisi nataka kujua huyu ni nani?
Ah, ngojeni kwanza niwaambie nini mbaya? Ah, huyu ngoja kwanza nitakwambia. Sitakwambia baadaye.
Utaniambia saa ngapi? Wewe niambie tu saa hii.
Wewe unataka kuniambia huyu ni nani amekuja hapa
Ah,
Wewe kwanza, wewe ni
kufanya nini?
sawa basi.
nani?
Tulieni
Wewe ni nani?
Na wewe naye nani?
Wewe ni
Wewe
kwanza niwaambie,
nani?
nani?
tulieni kwanza.
Hey.
Umekuja hapa kufanya nini?
Tulieni.
Wewe ni nani?
Ngoja tulie kwanza.
Eh?
Hapa hakuna vita. Na ngojeni kwanza, mwacheni story mingi.
Kuuliza wewe ni nani?
Sasa nini mbaya inapiga kelele?
Raf. Huyu si ni mtoto wa shule. Ni nini umeandika kwa mgongo msichana? Hii si ni nguo ya shule.
Eh.
Umejua we ni mtoto wa shule. Alafu hapa unafanya nini?
Nimekuja
Umejua huyu ni mtoto wa shule.
Nimejua.
Umejua unaharibia maisha ya mtoto wa shule. Umejua serikali kwa na mkono refu inaweza pata wewe saa.